Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee yenye mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Bana, hii leo ligi kuu ya nchini Uingereza imeendelea na moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ukifuatiliwa kwa karibu zaidi ni mchezo ambao uliwakutanisha Southampton dhidi ya Aston Villa, ambako wanakipiga Mtanzania Mbwana Ali Samatta ambaye alisajiliwa hivi karibuni, ukiwa ni mchezo wake wa tatu katika ligi kuu ya nchini Uingereza toka ameanza kuitumikia klabu yake mpya ya Aston Villa ambayo ipo katika nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza ikiwa na jumla ya alama 25 pekee. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya michezo 27. Bana, hii leo Mbwana Ali Samatta amepata pia nafasi katika kikosi ambacho kimeanza katika mchezo huu wa leo, licha ya kuwa Aston Villa wameweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa bao 2-0 dhidi ya Southampton. Katika mchezo wa leo Mbwana Ali Samatta aliweza kupata nafasi na kupachika bao, lakini mwamuzi aliweza kulikataa bao hilo kutokana na kuonekana kwa Mbwana Ali Samatta alikuwa tayari amekwishaotea. Katika dakika ya 37 Mbwana Ali Samatta aliweza kufunga bao ambalo lilikataliwa na waamuzi kutokana na kuwa alikuwa tayari ameshajenga kibanda. Kumbuka tu huu ni mchezo wa tatu Mbwana Ali Samatta akicheza katika ligi kuu ya nchini Uingereza, na tutegemee mengi sana kutoka kwa Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta. Tuzidi kumwombea dua aweze kufanya vitu vizuri huko katika klabu yake hiyo ya Aston Villa. Bana, unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na kiwango cha Mbwana Ali Samatta ambacho anakionyesha katika mechi hizi tatu ambazo tumezishuhudia. Kumbuka toka Mbwana Ali Samatta ameanza kuitumikia klabu yake ya Aston Villa aliweza kufunga bao moja tu katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya nchini Uingereza, Aston Villa wakikipiga dhidi ya FC Bournemouth, na mchezo huo waliweza kupoteza kwa kufungwa bao 2-1, bao la Mbwana Ali Samatta likiwa ni bao ambalo Aston Villa waliweza kulipata katika mchezo huo dhidi ya FC Bournemouth. Bana, unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii katika sehemu ya comment chini ya video hii, lakini hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa.